Everyone, need your attention, please. I'm going to burn this place to the ground.
Usiguse chochote kwenye kompyuta yako.
Saying that there's a problem with my computer.
Ukigusa utapoteza data zote kwenye kompyuta yako.
1, 2, 3.
Outside the chain of command.
I protect the hive. When the system is out of balance, I correct it.
Leo nakupeleka mpaka Texas, mtu wangu. Leo nipo na watu wa Texas. Kama ulishuhudia ama ulitazama hii movie ya Beekeeper, movie mpya hii ya 2024, kuna utapeli ulitokea mwanzoni kabisa pale. Sasa leo nataka nikusanue kuhusu aina hii ya utapeli iliyofanyika hapa. Twende pamoja. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya shughuli zake za kawaida, shughuli zake kwenye laptop. Ghafla ikatokea message ya warning, hard disk yake imekuwa infected, imepatwa na virus. Kwa apige namba hiyo ili kuweza kupata msaada. Kuna namba ameandikiwa hapo kwenye hiyo warning, apige hiyo namba ili kuweza kupata msaada wa kutatua hilo tatizo la virus. Basi kwa sababu yeye hana utaalamu, na baada ya kuendelea kutumia kidogo ule ujumbe ukarudi tena kwamba asipofanya hivyo atapoteza data zake zote za kwenye kompyuta. Sasa akiangalia kwamba kama namba ya kupiga kwa ajili ya msaada ipo na nisipofanya hivyo nitapoteza vitu vyangu kwenye kompyuta, acha nifanye hivyo tu ili kutatua hilo tatizo la virus. Basi akachukua simu akaandika hiyo namba iliyokuwa imetokea kwenye hiyo warning, akapiga. Sasa shuhudia hapa anavyopiga hiyo namba, moja kwa moja inaenda kupokelewa kwenye ofisi hii hapo. Umeona hiyo ofisi ndio inapokea hiyo simu. Unaona jamaa anakuambia kwamba atoe hivyo vitu vilivyopo hapo aweze kuona moja kwa moja atakachokuwa anawasiliana nacho kinahusiana nini. Basi anapokea, anajitambulisha na anamuuliza tunaweza tukakusaidia nini. Basi huyu maza anamwambia kwamba nimepata message inasema kwamba kuna tatizo kwenye kompyuta yangu. Basi huyu jamaa anamwambia kwamba usihofu, anamwambia kwamba sisi ndio kwa ajili ya antivirus. Basi huyu jamaa anamwambia kwamba rekodi yako inaonyesha kwamba una account ya zamani sana au una old version on your account. So anamwambia kwamba unaweza uka uinstall na uka install mpya, kwamba akitafuta namna tu ya kumchanganya huyu maza, kwa sababu maza ameshasema yeye sio mtu wa kompyuta, hana utaalamu huo. Basi ndo anamwambia, anaanza kumpa maelekezo sasa mama aweze kufuata hayo maelekezo ili aende akamfanyia utapeli kwenye hayo maelekezo. Basi maza anamwambia mimi sifahamu chochote, mwanangu alinisetia kila kitu kwenye hii kompyuta, mimi sifahamu hata kuinstall kuuninstall sifahamu. Basi ndo anamwambia kwamba hamna namna, itabidi ufuate maelekezo ninayokupa, na la sivyo usipofuata utapoteza kila kitu kwenye kompyuta yako, utapoteza data zote. Basi anaendelea kumpa maelekezo kwamba anaweza akasolve hiyo swala kwa kuinstall, kwa kudownload, yani akiwa anamchanganya tu. Basi anaanza kumwambia amfuatishe haya maelezo anayompa, amfuatishe akiwa anayafanya kwenye kompyuta yake. Basi anamwambia andike friendlyfriend.net. Basi anaendelea kumpa maelezo pale, anaendelea kufuata maelezo. Anapokuwa anaongea na yule mama, anarudi kuongea na wafanyakazi wake huku kwamba anawaambia wawe tayari kwamba wanaenda kufanya huo utapeli, maelekezo kama hayo. Anawatajia kwamba huyo mwanamke ana kiasi gani kwenye akaunti na hizo pesa ni za nini, na hapo mipango ya kwenda kumtapeli inafanyika. Basi vitu kama hivyo vinapomtokea huyu mama kwenye kompyuta, anaona kwamba hapa ni changamoto kweli, hapa kuna tatizo kweli, kompyuta yangu ina tatizo. Basi na yule tapeli anamwambia kwamba usiguse chochote kwenye kompyuta yako, kwamba ukigusa utapoteza data zote kwenye kompyuta yako. Basi bi mkubwa anaendelea kumsikiliza na kufuatisha maelekezo. Angalia hapa sehemu karibu na kilele cha utapeli. Basi jamaa anamwambia kutokana na usumbufu, Kutokana na usumbufu huu uliojitokeza na kwenda kukurudishia pesa yako ulioingilia au pesa yako uliolipia kudownload hii nani na kwenda kukurudishia kiasi fulani. Anamwambia nimekuingizia $500 kwenye akaunti yako inayoishia 200. Anakwambia nimekuingizia $500 kwenye akaunti yako inayoishia 020. Basi Maza anasema kwamba hapana, hiyo sio akaunti yangu, hiyo ni akaunti tu na manage, hiyo ni akaunti tu na manage. Unaweza kuingia hiyo kwenye hiyo akaunti na kuverify the transfer. Basi anaweka password, anataka kuingia kwenye hiyo akaunti. Anavyoingia kwenye hiyo akaunti anakuta ule muamala sio wa $500 kama alivyomwambia, ule muamala ni wa $50,000. Basi huyo jamaa anajifanya kama amechanganyikiwa. Hapa yani kuna mistake kidogo, kuna shida kidogo, nimekosea kwamba itakiwa nikuingizie $500, nimekuingizia $50,000. Anamwambia sielewi sasa hapa nitafanyaje, nitaenda kupoteza kazi yangu na watoto, inatakiwa niwapatie chakula nini. Basi kwa sababu yule mama yeye ndo aliyekuwa anasaidiwa, anamwambia hapana, sitaki upoteze kazi yako, nitafanya hichi kiasi cha pesa kiweze kurudi kwako. Basi ndo anachukua password yake nyingine sasa kuweka, na hao matapeli wanagundua kwamba kutokana na hivi ni vitu ambavyo wameviweka kwenye mifumo yao, ni vitu ambavyo huwa wanavifanya mara kwa mara. Kwa anajua kwamba password anayoenda kuiweka sasa hivi ndio master password ya akaunti zake zote, na anaambia kwamba atakapokwenda kuiweka hii password tukaiona, hapo hapo tunachukua kila kitu kwenye akaunti zake zote anazozimanage, tunakomba kila kitu kwenye akaunti zake zote anazozimanage kwa sekunde moja tu au kwa sekunde sifuri tu tunakwenda kukomba vitu vyake vyote. Basi huyu maza anapotaka kwenda kuweka password, kwenda kuweka master password ya akaunti anazozimanage, kama sasa anapatwa na wasiwasi hivi, anaona mpaka kama kuna mchezo hapa, kuna dalili fulani hivi, kama akaanza kushtuka, japokuwa sio mapema, ila kama akaanza kushtuka hivi, mbona kama kuna mchezo hapo. Anasema nahisi kama hapa inatakiwa niwapigie benki. Basi yule tapeli anarudi kumsisitizia, anamwambia kwamba ukiamua kunifanyia hivyo, ukiamua kuto kunirudishia hiyo pesa, nitapoteza kazi yangu, lakini pia na wewe utapoteza data zote za kwenye kompyuta yako, usisahau. Basi bi mkubwa akikumbuka kwamba hataki mtu aliyekuwa akimpa msaada akapoteza kazi, na yeye pia hataki kupoteza data zilizopo kwenye kompyuta yake, basi anaweka hiyo password ili kumaliza hili swala. Anapoiweka password tu, unaona anakuambia kwamba picha za mwanangu zote, kila kitu zipo kwenye hii kompyuta, itakuwaje data zikipotea? Unakumbuka niliwahi kukwambia kwamba mtu aliye katika hatari ya kutapeliwa ni mtu yupi? Kwanza, mtu mwenye uhitaji wa pesa ya haraka yupo hatarini kutapeliwa. Mtu mwenye uoga wa kupoteza kitu fulani au kutokupata kitu fulani kwa wakati yupo hatarini kutapeliwa. Tutakupa na watu wengine ni mtu gani ambaye yupo hatarini kutapeliwa. Basi anaweka hiyo password, ana submit. Shuhudia kinachokwenda kutokea hapa ndani ya 0 sekunde. Basi ni kitendo cha sekunde moja tu, akaunti zote anazosimamia huyu mama zinachukuliwa, pesa zote zinahamishwa, na unaona hii ofisi ya hawa matapeli ikisherehekea ndani ya sekunde hizo hizo kwamba imekwisha kukamilisha huo utapeli na kuchukua pesa zote kwenye akaunti anazozimanage huyo mama. Basi huyo mama anabakia kuuliza, jamani, jamani, kuna mtu hapa, kuna mtu bado tunaendelea kuwasiliana. Baada ya sekunde kadhaa unarudi sasa ujumbe pale kwenye kompyuta yake sasa kuonyesha data za akaunti anazozimanage, anaona ni 0 0 0 0, hakuna hata senti moja, hakuna hata pesa ya madafu, akaunti zote zimebaki zero, hakuna hata hela ya kununulia maji ya kandolo. Na messages zinaanza kuingia kwenye simu yake kwamba umehamisha, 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 message za benki, message Tofauti tofauti. Basi hapa sasa ndo anashtuka kwamba nimefanyaje, mbona nimefanya upumbavu kabisa. Anakuja kushtuka muda huu. Unakumbuka tulikwambia kwamba kutokana na njia inayotumika kufanyia utapeli haujaifahamu, utakuja kushtuka baadaye. Sasa sisi tunataka tukupe hii njia ili uwe unashtuka mapema kabla ya utapeli. Watu wengi wanaotapeliwa baada ya muda fulani wanashtuka, ndo wanajua kwamba nimefanyiwa utapeli hapa, hapa nimefanyiwa utapeli, hapa nimezingua, nimetapeliwa. Sasa huyu maza ndo amekuja kushtuka mwishoni baada ya kuwa amekwisha kufanyiwa utapeli. Unataka kujua huyu maza alifanyaje? Unataka kujua hao watu waliomtapeli walifanyaje? Unataka kujua kwa nini hao matapeli wana ofisi? Au unajua kwamba matapeli tu ni watu wa ovyo ovyo, ni mtu ambaye hana pesa, ni mtu ambaye hana akili, ni mtu ambaye hana maisha, hana chochote. Sasa huyo jamaa hiyo ofisi anaiendesha yeye, hao wafanyakazi wote anawalipa yeye, na wote wanashirikiana kufanya kazi ya utapeli. Kwa hiyo hiyo ni ofisi ya matapeli. Sasa wewe ukizani kwamba ukishakuwa na pesa basi hauwezi kutapeliwa, ndio unakutana na wamba kama hao hapa wenye maofisi ya utapeli. Kwa nini wasikuingize kingi? ShTukaMapema mtu wangu. Sasa hamna njia tofauti ya kukwepa utapeli zaidi ya kukaa karibu na Kingi Fasihi, tukakupatia mbinu wanazozitumia matapeli ukazifahamu. Unapokutana nazo unafahamu huu ni utapeli, unashtuka mapema, unakuwa umeepukana nao. Ukitaka kujua nini kiliwatokea, ukitaka kujua huyu mama alifanya nini, ukitaka kujua mwisho wa lile kundi la matapeli ilikuwaje, tafuta kitu hichi hapa kinaitwa The Beekeeper.